إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ليوم الجمعة فضائل كثيرة وأجور عظيمة، ومن هذا ما ورد في هذا الحديث، حديث أوس بن أوس رضي الله عنه، حديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل يوم الجمعة، التوكيد يعني، ثم بكر، أي خرج للجمعة مبكرا في الوقت وابتكر، أي حضر الخطبة من أولها إلى آخرها ولم يفته شيء منها، ومشى ولم يركب، أي ذهب إلى المسجد ماشيا، وذلك لأن الأجر قدر التعب والمشقة. ودنا من الإمام فاستمع ولم يلغو، أي كان قريبا من الإمام منصتا لما يقول، متجنبا اللغو مع أي أحد. فجزاء ذلك كله كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها، أي له بكل خطوة يخطوها إلى المسجد أجر وثواب عمل سنة مع قبول صيامها وقيامها. Ndugu zangu katika imani, leo ningependa kukumbusha masala ambayo naona tumeanza kuyaata katiti katiti, twayakimbia baada ya kuyakumbatia. Tulipokuwa tukiinukia, taban vijana kawaida huya kuchelewa, mambo yamebadilika katiti. Wazee walikuwa wakienda mapema misikitini siku ya Ijumaa, lakini yeo ada hii, sunna hii imeatwa. Sasa katika hadithi ya leo, hadithi ya Aus ibn Aus al-Thaqafi radhiyallahu anhu, nataka tukumbushane au tujikumbushe, kwa sababu ni jambo ambalo nafikiri lilikuwa lajulikana, lakini baada ya kupita zama au muda watu husahau na watu huwata katiti katiti, mpaka baadaye itakuwa litakapozungumzwa tena laonekana, lakini huyu jambo hili amelitoa wapi? Mbona hatukukuta waliokuwa pamoja na sisi au wakubwa zetu wakituhimiza kuhusiana na hili? Kwa hivyo katika siku ya Jumaa, Uislamu ni mfumo na Uislamu ni nidhamu. Kama tunavyoingia katika sala, hatuwezi kuanza kwa salamu tukaya katika takbiratul ihram, huanza katika takbiratul ihram tukamalizia na salamu. Pia kuna adabu za siku ya Juma. Aus bin Aus amezitondoa zile ambazo alizisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba wengine wakatutondolea zingine. Tukizikusanya hizi Tutapata nidhamu kamili ya kuya siku ya Ijumaa na kuweza yale ya kufanywa siku ya Ijumaa. Katika hadithi hii mwanzo Aus anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghasala yawm aljum'ati, yeyote ambaye ataoga siku ya Ijumaa kisha waghtasala, hii ni kutia hima, sisitizo, yani akaoga kikamilifu. Bali na kwamba kuna maana nyingine ghasala, ima ni kuna shadda tashdidi katika sin ghasala, au ni ghasala katika riwaya nyingine, maana moja ni hiyo. Kwa hivyo ukaoga vilivyo, na hadithi nyingine zinatuambia ukavaa nguo nzuri, ukaipaka manukato ya mkeo na mambo mengine. Kisha thumma bakara, ay kharaja liljum'ati mubakiran fil waqti, ukatoka kwenda Ijumaa mapema. Kwa sababu hii milango tulionayo hapa, kuna katika mlango, katika kila mlango kuna malaika. Wa kwanza akiingia na wa kwanza huandikwa. Khatibu anapopanda yule mimbar hufunga zitabu zao. Ni kwamba tunapokuya khatibu amepanda yule mimbar, huwa tumekosa fadhila nyingi za Ijumaa. Ina lako halipo, bali na kwamba umeswali Ijumaa na una thawabu za Ijumaa, lakini katika orodha ya malaika wewe umekosekana. Ni ujira ngapi ambao utakosa? Na saa nyingine pengine hatuna nyudhuru hizo za kutuchelewesha kuya Ijumaa. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wabatakara, akawa ni mwenye kuhudhuria kwa khutba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka mwisho, hakuna kitu hata kimoja ambacho amekikosa. Kisha wakati wa kwenda siku ya Ijumaa, mtu akawa atatembea, hatopanda. Mahonda labda yamekuwa na neema, lakini pia yamekuwa na matatizo. Yani imekuwa hapa na hapa mtu mpaka apande Honda, wakati ambapo siku za nyuma hata watu watapunda walikuwa hawapandi. Na ya hizi kuwa hatutembei pia itatuletea matatizo mengi ya kiafya ambayo tunatakiwa tuyaepuke. Kwa hivyo akawa ni mwenye kutembea kwenda msikitini, wala hakuwa ni mwenye kupanda. Kisha akawa karibu na imamu, na hili ni tatizo. Leo nimekuya, nimeona watu kadhaa wamekuya, lakini kila mmoja ameshika kipembe chake. Kuna mwingine yuko nyuma. Sasa sisi kule kukaa nyuma maana yake ni nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wadana min al-imam, akawa ataketi karibu na imamu. Kwa hivyo fal awwal, yule mwenye kuya mwanzo. Na hizi matatizo ambayo yanatupata watu kuya Ijumaa, badala kutoka na tweshi ya thawabu tukatoka na tweshi ya madhambi. Hadithi inatutaia hayo madhambi. Kwa hivyo ukia wa kwanza, funga swafu ya mbele. Hapa hatuko katika mikutano ya kiserikali ambao hulazimishwa na maaskari ukaketi safu ya mbele ili kusiwe na matatizo ya watakaokuya baadaye. Kwa hivyo ukaketi karibu na imamu, kisha wakati wa kuketi fastamaa, ukapulikiza, ukasikiliza kwa makini, walam yalghu, na usifanye mambo ya upuzi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuelezea mambo ya kipuzi. Miongoni mambo ya upuzi ni massa alhasa faqad lagha, yeyote ambaye atashika zijiwe. Alhamdulillah, wakati wetu tofauti na wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ina carpet, ina mazulia yani, au ina mabusati. Kwa hivyo hatuwezi kutezea zijiwe, lakini siku hizi utezea simu. Mtu akiwa na simu yake, wakati wa kuangalia message, wakati wa kuangalia WhatsApp, wakati wa kuangalia haimo, wakati wa ni sasa. Na khatibu akichelewa sana dakika 20, pamoja na swala dakika 10, dakika 30, utapungukiwa na nini wewe mpaka ushike simu? Man hasal hasa. Kwa hivyo utakapotezea kitu chochote, wewe ni kama ambao umefanya mambo ya upuzi. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa man lagha fala jum'ata la, na yeyote ambaye atafanya jambo la upuzi hana juma, huna juma, yani utatoka balash patupu yani. Kwa hivyo kuna umuhimu, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusikize, tusifanye mambo ya upuzi. Kisha haya mambo ya upuzi kwa kuwa mbali nayo, Ikiwa tutafanya haya yote yaliyotajwa, kuya kuoga vizuri, kuya mapema, ukatembea, ukasikiliza, ukapulikiza kwa makini, na usiwe ni mwenye kufanya jambo la upuzi, kila hatua unayoipiga kuelekea msikitini unaandikiwa amali ya kusimama usiku mwaka mzima na kufunga mwaka mzima. Lakini kwa wale ambao watatekeleza yale ambayo yametajwa katika hadithi. Na kuna jambo ambalo hufanyika sana kwa sababu ya kutotaka kufuata sunna, wanaokuya mapema kuyaza safu za mbee, huwa kuna nafasi mbee, watu hulazimika kuruka shingo za watu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza ni kwamba hata ukiona nafasi mbee pale ulipomalizikia safu, weketi hapo. Kukikimiwa, kukitokea nafasi, wewe utakwenda mbele. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Waman lagha wa takhatta riqaba an-nasi kana lahu dhuhra, yeyote ambaye atafanya jambo la upuzi na ataruka shingo za watu kwa sababu kuna nafasi mbele, mwenye kuwata nafasi ana madhambi, mwenye kuruka ana madhambi. Kwa sababu wewe uliowata nafasi ndio umesababisha mtu aruke, na wewe kwa nini usababishwe uruke? Yani huna simu ile, huwezi kuketi ukasubiri. Kwa hivyo mwenye kuruka na mwenye kuwata nao watakuwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anatuambia watakuwa na swala ya dhuhuri, si swala ya Jumaa. Kisha kuna tatizo la watu kuzungumza. Hii katika mambo ya upuzi yani. Watu kuzungumza, huyu amwambie na huyu na huyu amwambie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, ambia man qala yawmul jum'ati wal imamu yakhutubu ansit, hata kumwambia ikiwa ni mwana mwate, imamu ndio anaweza kumcontrol yani, au mtu mwingine, lakini hata usimwambie yeyote ambaye atamwambia mwenziwe nyamaa, basi faqad lagha, huyo amefanya jambo la upuzi. Kwa sababu katika kule na kunyamazisha watu, ile attention, kule kusikiliza na kupulika kunaondoka, watu sasa watazungua zitwa zao na shingo zao, kwani kunani huku? Sasa kuna mambo ambayo yanaweza yakampita. Na jambo lingine ambalo ni muhimu, tuko katika msimu wa sherehe ambazo si zetu, hazituhusu ndewe wala shikio, bali sheria imekuya kwa ukali kutukataza sisi kutekeleza au kufanya ihtifalat, kuwa na sherehe zisizokuwa zetu. Sisi hatuna isipokuwa sherehe mbili peke yake, Idul Fitri na Idul Adha, na kuna hii siku kuu ya kila siku ya Ijumaa. Mbali na hizo si zetu, si zetu kabisa. Na ndiyo yeyote ambaye atakuwa ni mwenye katika haya siku, ima ni mwaka mpya au ni Krismasi ambayo iko mlangoni, atakuwa ni mwenye kusherehekea na akapamba nyumba na akapika chakula special kama kinachopikwa wakati wa Idi, huyu atakuwa ameshirikiana na makafiri katika idi zao, na hili ni jambo bil ijma ni haramu, bil ijma ni jambo ambalo ni haramu. Kwa hivyo tusiingie katika haramu. Na ilhali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anatuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote anayejifananisha na watu, anayeshabihiana na watu ni katika wao. Na katika hadithi nyingine ya Tirmidhi kutoka kwa jadi yake Amr bin Shuaib anasema, man tashabbaha walaysa minna man tashabbaha bighairina, nasi katika sisi wale au yule ambaye atajishabihisha na wasiokuwa sisi. Sasa ikiwa si katika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia si katika sisi, ikiwa tutajishabihisha sisi tutakuwa kina nani? Ni wao. Kwa hivyo, na wakati wa kitambo ilikuwa haijulikani Christmas wala New Year, kwa sababu watu tuna kalenda zetu, tuna mambo yetu, tuna sherehe zetu. Lakini sasa imeingia kiasi ambacho kwamba paka dola za Waarabu leo. Mwaka jana kulikuwa na mti wa Christmas uliokuwa mkubwa zaidi ulikuwa wa Dubai.
Yaani watu watumia mamilioni ya pesa kwa jambo ambalo la upuzi. Yeye utautengeneza baada ya tarehe 25 utakwenda wapi? Utakwenda takani. Kwa hivyo tutahadhari sana, tutahadhari hizi adabu za siku ya Ijumaa, ili tutoke siku ya Ijumaa baada ya sala ikiwa tumetoka na thawabu, na tutahadhari na hizi sikukuu ambazo ziko mlangoni, tujiepushe nazo kabisa. Na wala hata yule ambaye anakwambia Happy New Year na Happy Christmas, mnyamazie kimya, kwa sababu kumjibu pia ni kushirikiana naye katika yale maasi ambayo yatakuwa ni yenye kufanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minna ya rabbana innaka antas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.